Karibu Tuzo Online.
Jamani, tumerudi.
Tumekuja kujiandaa na Gendarmerie.
Tuna nini kazi kubwa Jumapili eh?
Jumapili.
Jumapili tuna kazi kubwa mkubwa sana.
Tunakwenda robo finali.
It's easy.
We are going to fight.
Pressure hamna.
Safi.
We are going to fight is what tunapambana sana.
Tunapambana.
Tunapambana sana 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 sana.
Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu zozote zile ambazo huwa tunakuwekea hapa. Leo tarehe 27 ya mwezi wa tatu, siku ya Jumapili, wachezaji wa klabu ya Simba wamerudi kambini kutoka mapumziko mafupi ili kujiandaa na mchezo wao wa mwisho wa kundi D, mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya US Gendarmerie kutoka pale Niger, huku kocha Pablo akiwapiga mkwara mastaa hao ambao wamerejea. Wachezaji wa Simba hasa wasiokuwa timu za taifa walipewa mapumziko mafupi ya siku 5 tangu warejee kutoka Benin, ambapo huko waliweza kupoteza kwa mabao 3-0 katika mchezo dhidi ya ASEC Mimosas ya pale Ivory Coast, na leo wameingia kambini huku wakihitajika kuwa fiti kama ambavyo walivyoondoka. Mapema kabla ya mapumziko, kocha Pablo aliwaeleza wasiokuwa katika majukumu ya timu ya taifa wanatakiwa kuulinda utimamu wa miili kama ambavyo walivyoachana mara ya mwisho, maana mziki wanaokwenda kuuanza sio masihara. Pablo aliwasisitiza wachezaji wake kila mmoja atambue umuhimu wa mechi dhidi ya US Gendarmerie na hata kuwa tayari kuona wameanza mazoezi kuanzia kesho. Kuna wachezaji wamerudi wakiwa wameporomoka ubora wao kutokana na starehe au jambo lingine lolote lile. Wakati anatoa mapumziko hayo siku aliorejea nchini kutokea Benin, alisema, tulikuwa na ratiba ngumu ya kucheza mechi mfululizo kila baada ya siku chache. Kuna nyakati tulikuwa tunatumia zaidi ya saa 24 kusafiri, hivyo walichoka kweli kweli, ndiyo maana niliwapa muda huo wa kupumzika. Baada ya kurejea kambini, tutakuwa na siku 7 za kufanya maandalizi. Tutafanya mengi ya kutosha. Wachezaji itakuwa rahisi kushika vile benchi la ufundi linawapatia, kwani watakuwa na hamu ya kucheza mpira baada ya kuwa na mapumziko hayo. Klabu ya Simba watacheza mechi ya mwisho hatua ya makundi dhidi ya US Gendarmerie ambayo itapigwa Aprili 3 uwanja Benjamin Mkapa, na wanahitaji ushindi ili kuwa na uhakika wa kucheza robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Unaweza kutuambia baada ya kusikia kile ambacho amekisema kocha Pablo? Kubwa ni kuhusiana na mastaa wa Simba kufanyiwa ukaguzi mzito kama ambavyo aliwaambia kabla ya kuvunja kambi ya kwenda kupumzika kwa siku 5. Tuambie kwenye comment section hapo chini, mchezo dhidi ya US Gendarmerie matokeo yako ni yapi? Lakini pia unategemea Simba kucheza mchezo wa aina gani? Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele, lakini pia hapa tukuachie video utazame namna ambavyo wachezaji wa klabu ya Simba walivyokuwa wakiwasili kambini.